Lingine ambalo tunaenda kulifanya, kilimo cha nchi yetu ndio sekta pekee ambayo imeajiri watu wengi, inachangia asilimia 25 26 ya GDP ya nchi yetu, lakini haina one legal framework inayo guide. Kwa hiyo tunaenda kuhuisha sera ya kilimo na tutatunga the first agricultural law ya nchi hii. Tutakuwa na sheria ya kilimo katika nchi yetu ambayo itaonyesha kila kitu, kwa sababu haya mengine yote tunaishi kwa uganga wa kienyeji. How to finance agriculture, there is no legal framework inayo guide hilo. Ni utashi tu wa BOT, utashi wa commercial bank ukiamua. What are the tax structure ya kilimo? This is the issue. Hauwezi kuwa na legal frame ya kisheria ya kodi ya grocery ndio hiyo hiyo ikatumika kwenye kilimo. These are two separate things. Ndio maana tuna a lot of crisis kwenye hili eneo. Kwa hiyo tunaenda kutunga sheria itakayotoa clarity kwenye sekta ya kilimo, namna gani tuna protect smallholder farmers, kuwaondoa kwenye subsistence farming kwenda kwenye commercial farming, namna gani tuna develop commercial farming, namna gani tunaheshimu contract farming, namna gani tunatengeneza tax structure kwenye sekta hii, namna gani tunatengeneza legal financing framework ya sekta ya kilimo, ili tuwe na sheria ya kilimo. Na nawaomba wabunge mtusaidie sisi katika hili na mdemand, because it's the right of your people. Hii ndio kuna sheria ya madini jamani, si ipo? Yaani kilimo cha nchi hii, nataka niwapeni mfano. Kuna mkoa mmoja sitaki kuutaja kwa jina. Mwaka 2018 walidecide wananchi wa mkoa ule na uongozi wa mkoa uliokuwepo kuwekeza block farm system ya korosho. Mwaka 2010 na ngapi? 18. Shughuli zikaanza. Shughuli zikafanya nini? Zikaanza. Identification ya maeneo ikafanyika. Finally likaandaliwa eneo la hekta 13,000 kwa ajili ya block farm. Mwaka 2020 mimi mwenyewe nilienda kwenye huo mkoa nikiwa na Mheshimiwa Jenista. Nikamuomba Mheshimiwa Jenista, nikaambia mama, wewe unapata hela za skills development zinakuja kwa ajili ya youth development kwako. Naomba 5 billion tuzipeleke kwenye hii project ya hapa ya 13,000 hectares. Tukapromoti wananchi wakalipie lile eneo, wameenda kulipia. Unfortunately, one leader kaja katangaza, kasema kwamba hili eneo halitotumika kwa kilimo. Halitatumika kwa nini? Katoa reason zake. Katoa reason zake. Project imeanza 2018, 19, 20, 21, 22. Wananchi wameshalipa fedha. Watu wamewekeza. Wameanza kutaka kufanya clearance of the bush. Someone came without even consulting Ministry of Agriculture. Why? Because we don't have a legal framework inayolinda sekta ya kilimo kwenye nchi hii, wala ardhi ya kilimo. Leo ardhi ya kilimo inaweza ikachukuliwa ikagaiwa viwanja vya kujenga, tukajenga tukamaliza. Sasa mimi huwa nawauliza wakurugenzi wa halmashauri, naambia hivi, ukiigawa kama viwanja ardhi ambayo ni potential kwa kilimo, maana yake you will get one day revenue mara hii moja kama halmashauri, wewe kama halmashauri, kwa sababu hata zile kodi za ardhi huwa zinalipwa central government, inachukuliwa na Wizara ya Ardhi, si ndio jamani? Lakini you are going to lose cess ambayo ungeipata lifetime, employment ambayo unge create kwa watu wako. Kajengeni kwenye maeneo ambayo hayafai kilimo. Maeneo ya kilimo yatunzwe kwa ajili ya kilimo. Kwa hiyo tunataka kuwa na sheria ya kilimo ambayo ita protect ardhi ya kilimo katika nchi hii. Kama tuna protect ardhi ya wanyamapori, there is no law which protects the agricultural land of this country, and it will be disservice kwa nchi hii. Kwa hiyo tunaelekea huko. Kwa hiyo tutawashirikisha wadau, tutawa involve kwenye hii process.
Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanikiwa. Jambo jingine ambalo nataka niseme, tutatumia maeneo ya Nane Nane. Tutatangaza hivi karibuni Nane Nane tutairudisha, itarudi. Lakini kwenye project ya Building a Better Tomorrow ambayo tutatenga fedha kama Wizara ya Kilimo na tutawaomba partners mje kwenye hilo eneo ambao litatumika kwa ajili ya vijana, kuwaajiri vijana na kuwawekea miundombinu. All Nane Nane areas zitatumika kama incubation center na production center ambayo ndio yatakuwa ni maeneo kwa ajili ya vijana. Mfano Nane Nane ya pale ukienda Dodoma ni 400 hectares. Inatumika siku 7, baada ya hapo inakuwa imebaki nini? Idle. Kwa hiyo tutakuwa na permanent infrastructure development. Kama ni youth tutawapeleka pale, watafanya uzalishaji. Kama kutatokea value additional ku add value, tutawaweka vijana watakao add value pale. Tunataka baada ya Nane Nane maeneo ya Nane Nane yageuke kuwa production center, incubation center na yafanye kazi mwaka mzima, na tutashirikiana na secretariat za mikoa. Bahati mbaya mwaka 93 serikali iliamua kuanzisha kitu kinaitwa TASO. Tukawakabidhi wale mabwana wa TASO kuran Nane Nane. Sasa mimi nataka tu niseme kwamba tunawashukuru kwa utumishi toka mwaka 93, sasa imetosha. Maeneo ya Nane Nane yatasimamiwa na Wizara ya Kilimo na Secretariat za mikoa. Na hii unit ya youth ndani ya Wizara ya Kilimo itakuwa very strong, itaunganishwa na kitengo kitakachohusika na Nane Nane ili maeneo ya Nane Nane yafanye kazi mwaka mzima, yasiwe ni for event only. That's the direction we are taking, na nawaombeni private sector tushirikiane. Mwisho nimalize, unajua kwenye siasa kuna mwisho, mwisho kidogo, mwisho kabisa. Nakushukuru sana balozi wa Pakistan. I thank you very much. Na nawashukuru Taha. Wakati Jacqueline kaenda Pakistan, tulikuwa tunamsumbua sana. Yeye alikuwa anaenda kwa horticulture, akanipigia simu. Akaambia, Mheshimiwa Naibu Waziri, sasa na safari na balozi na nini na nini, tunaenda na hivi na hivi. Nikamwambia Jacqueline, ukitoka nje ya Tanzania hautoki kama Taha, unatoka kama Agriculture ACT, ile Agricultural Council of Tanzania. Sasa wewe ukienda huko unawaza parachichi, maua, sijui nyanya na nini na nini. Sawa, it's a good thing. Nenda kauze kule Pakistan. Wanakunywa chai. We want our tea to be sold to Pakistan. We want our coffee to be sold to Pakistan. Jackie akasema sasa mimi hizo data sina, naombeni mnitengenezee. Tukamtengenezea, akawa facilitated na all necessary information and she did a very good job. Leo through that visit tumepata wanunuzi wawili wa chai wanaonunua chai ya Tanzania from Pakistan, and I thank you, Ambassador, for this. This is what we call advantage of synergy. The cake is too huge. Tunashirikiana na TPSF, tunashirikiana na all private sector kuhakikisha kwamba tunaweza kufikia malengo. Na sasa tunaenda kuanzisha mnada wa chai Tanzania. Na bahati nzuri DCD ananisikia. Wajua serikalini ukiwa naibu waziri kidogo ukitoatoa maelekezo kuna some. Sasa ukishakuwa the don, utekelezaji kidogo unakuwa tofauti. Na wao wanajua watu wenzangu wizarani. I spoke about tea auction for more than 1.5 year. Na nawashukuru AgriConnect wako hapa. Walikubali kutusaidia kudevelop mnada wa chai wa Tanzania. Na nilikutana na exporters wakalalamika, kulikuwa kuna resistance. Kwa hiyo nilipokutana nao kuwasikiliza hofu yao, nikagundua tu ni mistrust. Wakasema, you know, we do direct sales. Sasa ukianzisha mnada direct sales itaondoka. Nikawauliza, alikuwepo na representative wa Unilever. Nikamwambia wewe kidogo, kwa sababu wengine wanaweza kawa ni too local. Nikamwambia wewe, do you know the stock exchange? Yes. Kwani lazima kila transaction ya stock exchange inayofanyika Ni lazima iwepo mnadani siku hiyo itangazwe. Nikaambia watu si wanakutana tu brokers wa buyer na seller wanauziana share and then zinakuwa registered kwenye stock exchange. Yes. Nikamwambia that's a model we will do. You will have your direct sales, lakini you will register kwenye mnada wetu wa chai ili kuwe na transparency na kuondoa kutokuaminiana. Wewe kama una mkataba wako nje, pitisha tu pale mnadani kwamba I have a contract of 10,000 tons, this is my buyer and this is the price. Sisi tuna register only. Na nimewapa watu wa wizarani kazi kwamba we need to develop a tea auction in Dar es Salaam ambayo itakuwa less cost. Hatutengenezi mnada uwe chanzo cha mapato ya serikali, tunatengeneza mnada ili uprotect traceability, uwe na transparency na sisi tuweze kujua chai yetu inauzwa wapi na what is the final destination. That's all what we want. Kwa hiyo hautokuwa liability wala cost to buyers. Tutautengeneza huo mnada Dar es Salaam, na hapo itakuwa one stop center. Makontena ya chai yatafikia hapo, staffing itafanyikia hapo, TRA atafanya kila kitu chake, poti atafanya kila kitu chake. Ikitoka pale inaenda moja kwa moja kwenye meli na kuondoka. That's a type of the auction we are going to develop. And I thank you AgriConnect kwa kukubali kuwa sehemu ya huu mradi. Mara ya kwanza walikuja AgriConnect na presentation ya 100 million euro, nikaisikiliza, nikamwambia sasa mimi tatizo langu la nyinyi DPs ni moja, mnakuwa na players wengi alafu wote wanaenda kufanya the same function. Yaani unanipa mimi mkataba wa kuimplement project ya AgriConnect, unaniambia nikafanye capacity building maybe on tea, avocado and coffee. Alafu unampa Jaki naye unamwambia afanye capacity building on the same same line. Unampa Johnny akafanye capacity building on the same same line. Nikamwambia I think it's time tuwe na honest and open discussion ili ku create a balancing na ku create a good investment ambayo siku ya mwisho a $1 you are giving to Tanzania inaweza kuwa na matokeo makubwa. Na nawashukuru, tulikaa tukajadiliana openly, wakawa tayari kuwa na flexibility. Na mimi nakuomba peleka message to EU, peleka message kwa leadership ya AgriConnect project. We are very happy, mmeweka hela kwenye infrastructure development, barabara za chai, barabara za avocado, angalau hela tunaiona inaenda kwenye maeneo ambayo yanaleta matokeo. Mmekubali kuweka kwenye infrastructure development hiyo ya Mbeya, I thank you very much. Na tulijadiliana kuhusu chai, mkataka kwenda kuweka kwenye blending, nikawaomba. The biggest problem ya tea sector is not about blending, it's the processing of green leaf. Kuna wakati tunamwaga, kwa hiyo tafakarini namna ya kufanya. So we will sit down na kuwa na honest discussion to discuss problems zilizoko kwenye sekta yetu ili tuweze ku move forward. Kwa mimi nimalizie, nataka niwaambieni wadau wa sekta ya horticulture. As a ministry, cha kwanza tutaenda kusign MOU, sawa Nyasebwa na TAHA, towards relationship na namna ya kudevelop sekta ya horticulture. That's number one. Number two, tuta build hii project ya Building a Better Tomorrow. Itaweka focus zaidi kwa vijana na tutaipa priority sekta ya horticulture. La tatu, tuta develop common use facility ambazo tutajenga ngapi? Tatu, kubwa na za kisasa, ili mtu hata kama anatoka sayari ya Mars akija kununua avocado ya Njombe, anafika pale anapata huduma ya grading, sorting and everything na packing, alafu kanapigwa kale kalebo produce of Tanzania, so you can go anywhere. Lakini nataka niwaombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa huko hapa na wakuu wa mikoa wote, ninaomba sana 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 tukae pamoja, tutengeneze standard operating manual ya namna ya uvunaji na kucontrol kuvuna avocado ambayo ni premature. This is very important. Na nataka nikuombe Mheshimiwa RC, na ili tuta communicate formally, tutatengeneza utaratibu wanunuzi wote wanaoingia kununua avocado na mazao haya, especially avocado, katika wilaya na mikoa. Cha kwanza afike katika halmashauri apewe leseni, na ni free.
Apewe bure. Why we want to do that? Ili tujue leo yupo Huseni kwenye wilaya yetu, amenunua tani kadhaa, anapoondoka kalipa na ushuru wa halmashauri unaotakiwa kufanya nini? Kulipwa. Lakini huyu tukigundua kuna avocado imevunwa premature, tunajua aliyevuna ni nani. Kwa hiyo tutakaa kutengeneza a proper procedure ili tuweze kukabiliana na hili jambo. Lakini jingine ambalo mkuu wa mkoa yuko hapa wa Homera, na nitumie platform hii kulitangaza. Mheshimiwa RC, kamateni magari yoyote yanayobeba rumbesa mazao ya kilimo na mzuie halmashauri kugeuza rumbesa chanzo cha mapato, kwa sababu unakuta gunia lina kilo 120, 130 la viazi. Halmashauri wakiliona wanachokifanya wanampiga faini tu ya 300,000, alafu anaendelea. Kwa hiyo sasa kama ana magunia 100 kaenda kuipiga rumbesa kule chini, kila gunia kaongeza 20 kg, magunia 100 labda ni tani 2 tuseme. Kwa hiyo ile tani 2 kainunua kwa laki hizi 300,000. Wakulima wanaumia sana. Niwaombeni sana wakuu wa mikoa, tuanzisheni point of sales vijijini, katika kata, katika vijiji ambazo ni identified. Mnunuzi akifika kununua viazi anaenda kwenye, na wewe Mheshimiwa Homera tumefanya hivyo ukiwa Katavi kwenye ufuta, tulianzisha point of sale pamoja. Na mimi nataka nikuombe kaanzishe, kelele zikitokea mimi niko pamoja na wewe. Tuanzisheni point of sales katika vijiji. On the horticulture subsector tumeshatengeneza standards, na kushukuru SAGCOT na kushukuru TOSCI. Sasa hivi kuna shida, kila mtu anajifanya yeye ni mzalishaji wa miche ya avocado. Kila mtu anajifanya mzalishaji wa nini? Sitaki kuingia kwenye historia, baada ya miaka 10 avocado ya Hass imekufa kwenye nchi hii, alafu tutuhumiwe Wizara ya Kilimo hatukulitatua hilo tatizo. Kwa hiyo sasa hivi tutaanza certification ya wazalishaji wa miche immediately, na tunatangaza hivi karibuni tuta launch standard operating manual ya namna ya kusimamia uzalishaji wa mazao ya miche. Machungwa nchi hii yamekufa because of these mistakes. Sijui everything. Hebu just close your eyes, mkulima kaenda kununua miche ya avocado akijua hii ni Hass, ameupanda, anakaa baada ya miaka miwili mitatu ana realize kazalisha kitu tofauti. Nani anaenda kubear this loss? Who is compensating this? Watanzania ni watu wema sana. Ukiwatendea uovu wanasema hewala, Mungu yupo. Nchi zingine wangetushtaki serikali. Kwa hiyo nimeshawaambia wenzangu wizarani na nashukuru nimelisema hili kwa miaka miwili nikiwa naibu waziri. Sasa najua sasa hivi wanaenda kulikamilisha, na mkurugenzi wa TOSCI yupo, na mimi nataka before end of February watangaze publicly na tuanze certification kwa ajili ya wazalishaji wa miche kama tunavyotoa certification ya wazalishaji wa mbegu, ili siku ya mwisho mbegu ikileta tatizo tunamjua nani wa kumhold responsible. Finally, I want to give you my commitment. Tumefungua soko la South Africa, tumefungua soko la India na tumeshirikiana wote, na mimi nawashukuru sana wataalamu, nawashukuru FAO walioshirikiana na sisi kwenye hili, na sasa tunahangaika na soko la China kwa ajili ya avo, ili tuwe na markets za uhakika. We will continue doing this kuhakikisha tunafungua masoko ya mazao ya kilimo. Tuna encourage private sector, njooni. Tutaanza project za kununua, kuchukua maeneo mikoani kwa ajili ya commercial farming. Na nataka nimwambie Homera yuko hapa. Akifanikiwa kuniambia ana eneo eka 5,000, 10,000 mkoani kwake, nitamweka kwenye budget mwaka kesho, ili sisi wizara tupeleke fedha kwa ajili ya kwenda kupima soil, kutengeneza block, kutengeneza barabara na kukata block farm, na tuwalete private sector kwa ajili ya long term investment. Tunawahitaji kwenye seed multiplication. This country has a potential ya kuwa seed exporter. Na waombeni private sector, njooni muwekeze.
Sisi tutakuwa one of your off-taker. If you come and put your money, sisi tutaingia agreement na wewe ya kutuzalishia mbegu. Ni aibu nchi hii hatuna mbegu ya soya. Ni aibu tuna import hybrid ya alizeti. Mwaka huu tumegawa standard seed ya alizeti tani 1600 kwa wakulima. Mwakani tutagawa 5000 metric tons. Sunflower ni moja ya mafuta ambayo tunaamini kwamba globally yana a very good price. Come, let's talk. Sisi kama wizara we will help and facilitate you. TPSF, kusanya members wako, waambie waje Wizara ya Kilimo tujadiliane. Tutawasaidia kupata ardhi na tutawasaidia kuwa na long term leasing, long term leasing. Kwenye hii Building a Better Tomorrow, mashamba ya vyama vya ushirika tutayachukua kwa ajili ya Building a Better Tomorrow na kuweka block farm system na kuinvest for long term investment. Tutakaa na tutashirikiana pamoja. Hatutatutumia mtutu kwenye sekta ya kilimo, tutatumia majadiliano. Nawashukuruni sana, nawatakia kila la heri katika mkutano.